2025 kutakuwa na vifo vingi sana vya watu usiowatarajia. Ukiona usishtuke, wanatoa chao na wataambulia patupu pamoja na kutoa chao. Narudia tena, 2025 kutakuwa na vifo vingi sana vya watu wakubwa wakubwa usiowatarajia, vya watu maarufu usiowatarajia, vya watoto wa watu maarufu usiowatarajia. Wewe utashikwa huruma kwamba jamani, taifa 2025 limepatwa na misiba mikubwa mikubwa. Usihofu, wanatoa chao ili washinde, lakini hata chao hakitawapa ushindi, asema Bwana wa majeshi. Anayeamini hayo simama aseme haleluya. Kaa kidogo. Hayo ndiyo utaanza kuyaona kuanzia kesho, leo na siku zinazofuata. Utaona watu maarufu ambao huwategemei, ambao wana bima za afya, ambao wana uwezo wa kuruka kwenda nchi yoyote kutibiwa, ambaye wana waganga waliokubuhu, ambao wana uzoefu uliopita akili zao. Lakini Mungu ameamua kutokea Afrika, anatambaa kuiendea dunia, na safari hii Mungu hana mjadala, na sisi ni wana wake. Kama alivyo yeye mbinguni ndivyo tulivyo duniani. Mtu aseme.